Mfaume, ukiachana na ubondia, wewe ni cha boli, mtu ambaye anapenda sana boli. Umekuja katika siku ya wananchi, lakini umekuja katika mechi ya wananchi ambao waliwakaribisha watoza kodi KMC. Unazungumzaje mchezo leo?
Mchezo mzuri kwa sababu hata KMC sio timu ya kuibeza, lakini Yanga imeonyesha ukubwa wao. Nadhani pasi zilikuwa zinaonekana, pasi inatoka upande wa kushoto inakwenda mpaka upande wa kulia na inafika sehemu husika. Wachezaji wako vizuri, siwezi kuwataja mmoja mmoja, lakini alichokifanya yule mzee wa hivi anastahili pongezi kubwa sana, kwa sababu analijua goli na anajua kuutumia mpira vizuri na kutoa pasi. Naona kuna assist moja ameitoa, kuna mchezaji alikuwa na kipa lakini kwa soba bahati yake. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Sasa nikasema wananchi wamefurahi kwa sababu mpaka hapa anatoka naona matarumbeta ama vigoma wote wamefurahi. Kwa hiyo ni mchezo mzuri sana.
Baba, wewe timu gani? Sasa kuuliza baba.
Mi Taifa Stars. Ila kwa mpira niliouona wa Yanga, hata kama wakisema waletoe Barcelona au Real Madrid, wanafanya vizuri.
Yamekuwa hayo. E bwana, mara ya mwisho tunakuona ukiwa uwanjani ukicheza mpira, ulicheza katika uwanja wa shuleni pale Mabibo, ulicheza namba 9. Namba 9 unayemkubali hivi sasa nane katika ligi yetu?
Katika ligi yetu kwa sasa hivi nadhani kulikuwa na mfungaji bora anaitwa Lusajo. Alikuwa anaongoza magoli 10, lakini mwamba nani Mayele sasa hivi nafikiri na magoli 11. Sasa huwezi kumzungumzia striker ambaye tayari ameshazidiwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwa namba 1 striker ambaye anafanya vizuri katika ligi ya NBC ni Mayele. Kwa hiyo wananchi nafikiri nani ng'ombe yenu mnaweza kumchinja lini? Siku ya au sio?
Baada ya Ramadhani.
Basi safi.
Baba, kumekuwa na matokeo mengi leo, umeenjoy kipi?
Nimeenjoy kama mwanzo nilivyozungumza, pasi zilikuwa ndefu na wachezaji wa Yanga wengi miguu yao ina macho, yani kwamba mchezaji alikuwa na uwezo wa kutuliza mpira hata bila kuangalia. Kwa hiyo mimi napenda yani kama ngumi vile burudani. Kwa hiyo kama hivi leo nimeenjoy, nimeona pasi nyingi, ila nimefurahi na kiwango kizuri cha kuonyesha Sure Boy. Amefanya sana kazi, kapambana.
Wana michezo wamezungumza sana kuhusiana na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutimiza mwaka mmoja. Kama mdau wa ngumi, mwana michezo wa ngumi, kama mtu wa kupenda fight za wakati wote na mtu wa kupenda ushindi, unazungumziaje mwaka mmoja wa mama?
Kwanza kubwa zaidi ni kumtakia heri na maisha marefu zaidi, kwa sababu tumeona mafanikio yake mpaka sasa hivi. Kiukweli awamu ya 6 imekuwa ni bora, sio tu kwenye mpira wa miguu mpaka kwenye boxing. Kwa hiyo tunaamini atakapoendelea kuwepo. Kwa hiyo Watanzania kubwa zaidi ni kuzidi tu kumwombea dua, kwa sababu hili la leo wananchi wamelifanya ni kubwa zaidi, na nafikiri imekuwa ni furaha sio tu kwa wananchi mpaka kwa KMC, kwa sababu wamecheza na timu bora na wameweza pia kumzungumzia mama vizuri. Nimependa kikubwa tumwombee dua mama yetu aishi maisha marefu.
Tumalizie hapa. Nyota mchezo ni nani leo?
Mayele, lakini ukizungumzia hata Sure Boy naye pia amefanya vizuri. Umeona hata ukizungumzia timu pinzani, nimemwona Miraji Asmani Madenge kaingia dakika za mwisho, alipambana lakini alikutana na mabeki ambao wana uwezo, lakini mchezo ulikuwa mzuri, wachezaji wote wameonyesha kiwango cha hali ya juu.
Unarudi lini ulingoni?
Mimi mwezi wa 5 Mwenyezi Mungu akijalia, japokuwa kuna watoto wananikimbia kimbia, niwaambie Watanzania kitu kimoja. Duniani, sio Tanzania, duniani hakuna mwanaume anayelamba lipsi, ila yupo huyu mmoja tu. Mwanaume huwezi kuona lamba lipsi, so Nasibu Abduli bwana wewe. Umeona kuna haribu maongezi. Siwezi kumtaja, lakini kwa Tanzania mnamjua bondia gani na maneno mengi, alafu ana burudani, ana ngome nzuri. Na niwaambie tu ni Mwakipesile au wanamuita nani si Mwaki, mimi siwezi kumtaja jina kwa sababu hataki kucheza mabondia bora. Anamkimbia tu akiduku, ananikimbia mimi. Kwa hiyo niwaambie wa Tanzania, muda wowote, saa yoyote, hata aje Floyd Mayweather nicheze naye, niko tayari, ila wakae mkawakula mwezi wa 5 wataona ngumi biliani.
Je, chuma?
Jabu inauma, light inatoa damu.
Light inatoa damu.
Wananchi mpo?
Tupo. Mpenja bwana. Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana.
Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.